Nenda katika Jamiu Tirmidhi, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un, hakadha bitanwini nakira allati tufidu alumuma. Anasema innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab, yule ambaye kifuani mwake hana chochote katika Qur'an, kifua chake sawa na jumba bovu. Ni Waislamu wangapi hata juzuu amma, juzuu ambayo ina sura ndogo ndogo, juzuu amma peke yake hatujahifadhi. Haujui ya kuwa Allah atagawa darajat za janna siku ya Kiyama ala hasabi hifdhika likitabi, kwa mujibu wa kuhifadhi kwako Qur'ani yake. Yuqalu li sahibi alquran iqra warqa wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka alyawma inda akhiri ayatin tatluha au kama jaa an rasulillah. Ataitwa mtu wa Qur'an, ataambiwa panda katika darajat za janna. Ulama wanasema aljannatu darajat والنار دركات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب السنة وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na basi wala kiasi leo kwa mara ya pili tena kukaa katika mimbar ya yule mwenye mimbar, Asadu Sunna, simba wa sunna, Sheikh Yusuf ibn Mahmud rahmatullahi alayhi. Ni shekhe ambaye nimempenda, naye amenipenda na amenikaribisha katika msikiti wake takriban miaka 10 ya nyuma huko, na nilitoa darsa na aliketi pembezoni mwangu na akawa ananiayid kwa namna moja ama nyingine. Allah amsameh makosa yake, amlaze pahala pema peponi, na Allah arahamu maulama wote waliotangulia mbele ya haki na walio hai Allah awahifadhi. Kutokana na muda huu wa baina adh-dhuhri time, Waswahili tunasema muda si rafiki sana, na baada ya hapo kuna ndugu yetu ametualika chakula cha mchana katika ndugu zenu Warundi. Mada ambayo nimewaletea leo inasema Waislamu tufate hatua za kutafuta ilmu, tufate hatua za kuiendea ilmu. Al-Imam Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah ana kitabu amekiandika, amekiita
Mujibu wa Qur'an ambayo ndio kitabu cha Allah, maneno ya Allah, wama utitum min al-ilmi illa qalila, na wala Pewa katika ilmu isipokuwa kile kilichokuwa kichache. Mshairi anasema, qul liman yadda'i fil ilmi manzilatan hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya'u, mwambie yule anayedai kwamba ana ilmu sana, umehifadhi kitu kidogo tu katika ilmu na vingi hujavihifadhi. Sasa leo kwa mujibu wa ulamau ahli sunna wal jamaa min ulamai as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, nataka kidogo tu niwaonjeshe maneno ya maulamaa kuhusiana na ukitaka kuanza kusoma ilmu ya dini, hatua ya kwanza ni ipi? Step ya kwanza ni ipi? Ukienda katika Jamiu Bayani Ilmi wa Fadlihi, kitabu hicho cha Imam Ibn Abdul Barr rahimahullah, wakati anazungumzia zile khatawati za ilmu akasema, alilmu darajatun wa manaqilun wa rutab, ilmu ni daraja mbalimbali na ilmu ni hatua mbalimbali na ilmu ni step by step na ilmu ni marhala hadi nyingine, la yajuzu taaddiha, haifai mtu kuruka zile hatua za ilmu. Moja ya matatizo makubwa yaliyopo katika jamii ya Kiislamu duniani kote ni watu kuruka hatua za ilmu. Laiti tungelianza hatua baada hatua, daraja baada daraja, rutba baada rutab, pengine matatizo mengi ya Waislamu yangelipungua. Hebu angalieni wenzetu wa yes no, angalieni wenzetu wazungu, angalieni elimu upande wa pili, elimu ya kizungu. Leo kama mtoto wako ameshaanza kwenda school, kwenda hizi shule za serikali, akiwa mdogo ana miaka 4 5, unampeleka wapi kwanza? University. Utampeleka wapi? Nursery school, sio? Akimaliza nursery school anakwenda primary school, akimaliza primary anakwenda sekondari, ndio anakwenda wapi? Anakwenda university, jamia, chuo kikuu. Wenzetu wamekuwa na mipangilio mizuri katika kuiendea ilmu, lakini sisi leo wapo katika sisi tunaoruka khatawati za ilmu, na as-salaf as-salih wamekataza hilo. Walidhalika, kama ilivyokuja, kullu khairin min ittiba'i salaf wa kullu sharrin min ittiba'i al-khalaf, kila kheri hutokana na kuwafata wema waliopita na kila shari hutokana na kuwafata makhalaf. Al-Imamu Ibn Abdil Barr katika kitabu chake Jamiu Bayani al-Ilmi anasema al-ilmu darajatun wa manaqilun wa rutab la yajuzu taaddiha, haifai mtu kuruka hatua stepu za ilmu. Faman taaddahu jumlatan faqad taadda sabila salaf, atakayekwenda kinyume na zile hatua za kuiendea ilmu, kuitafuta ilmu kiujumla, huyo amekwenda kinyume na njia ya as-salaf as-salih, wema waliopita. Akasema waman taaddahu amidan dalla, na atakayekwenda kinyume na njia ya wema waliopita maksudi, huyo amepotea. Waman taaddahu mujtahidan zalla, na atakayekwenda kinyume na njia ya wema waliopita kwa jitihada zake, huyo ametereza, amebugi step. Kisha akasema fa awwalul ilmi, hatua Za awali za ilmu, daraja la kwanza la ilmu, marhala ya kwanza ya ilmu, hifdhu kitabillah, kuhifadhi kitabu cha Allah. Leo ukichunguza Waislamu wengi tuko mbali na kitabu cha Allah na tumeitupa Qur'an na kuiweka nyuma ya migongo yetu. Kitabu Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun, kama ilivyokuja katika Qur'an, kitabu cha Allah wamekiweka nyuma ya migongo yao kana kwamba hawajui. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, alim min al-ulama, imamun min al-a'imma, alam min al-a'lam, katika kitabu chake cha Al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa wa 37 anasema kana salafu la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Katika desturi, policy, system za as-salaf as-salih, wema waliopita, walikuwa
Hawawafundishi watu fiqhi wala hadith mpaka ahifadhi Quran. Walidhalika Al-Imamu Al-Auza'i kama alivyopokea mwanafunzi wake Ibn Muslim anasema kunna idha jalasna al-Auza'iya, tulikuwa tukikana al-Imamu al-Auza'i katika maimam, katika wema waliopita, faraa fina hadatha, akatuona bado angali ni vijana mabarobaro. Qala, alikuwa akiwapa interview, akiwapa ikhtibar vijana waliomzunguka katika halaka yake. Alikuwa akisema ya ghulam aqara'ta alquran, wewe fulani Qur'ani unaijua, umeisoma? Akisema kijana naam, anamwambia iqra min qawlihi ta'ala yusikumullahu fi auladikum, malizia aya. Alafu ikiwa kijana atasema fa in qala la, akisema hapana, sijahifadhi Qur'an, sijaisoma Qur'an, aya hii bado sijaifikia, alikuwa akimwambia idhhab wa ta'allami alqur'ana qabla an tatluba alilma, nenda kwanza kasome Qur'an kabla hujaenda kutafuta ilmu. Sisi ambao tunasema tunafata Qur'ani na Sunna kwa fahmu ya salafi al-umma, hebu sikilizeni as-salafu salih sha'nuhum wal-Qur'an. Hebu angalieni sha'ni yao na Qur'ani tukufu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alikuwa akipenda kusema talabu hifdhil Qur'ani muqaddamun fi ta'allumi fi haqqi man yuridu an yata'allama ulum ad-din. Kuhifadhi Qur'an hili limetangulizwa katika haki ya yule anayetaka, kuhusiana na yule anayetaka kujifunza ilmu. Na kuulizeni leo Waislamu wa zama hizi, bismillah, unampeleka mtoto wako kwenda kusoma dini, unampeleka katika halaka ya kuhifadhi Qur'an au unampeleka kwanza katika maahid? Sisemi maahid hazifundishi Qur'an. Katika msikiti huu kuna halaka ya kuhifadhisha Qur'an, kweli si kweli? Hapa juu yuko mtu wa Qur'an, nahsabuhu kadhalika wallahu hasibuhu. Sheikh Umar ni mtu wa Qur'an na ana halaka ya Qur'an. Na ukienda katika As-Sahihain, hadithi ya Uthman ibn Affan, aina antum ya ahla al-Qur'an, aina antum ya ahla al-kitabi was-sunna, mko wapi nyinyi watu wa kitabu na sunna na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema khairukum alkhairiyatu kullu alkhairiyah, Khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allamah, ni yule anayejifundisha Qur'an na kisha akaifundisha. Kwa nini tunakosa hii khairia siku hizi Waislamu wengi? Ni wangapi leo nyumba zao zina mahafadha? Nilikwenda kidawa miraran wa tikraran katika nchi ya South Africa, na kule walioshika Uislamu wanapawa baada ya Mayahudi ni ndugu zetu Wahindi. Wameshika dini Sheikh, wana baitul mal, masha Allah, ni wafanyabiashara wakubwa. Muislamu akienda kule hana matibabu, anakwenda kutibiwa ala hisabihim. Lakini kitu ambacho ni milahidh, katika kila nyumba ya Muhindi wa South Africa kuna hafidh mmoja au zaidi ya mmoja waliohifadhi Qur'an. Wakasema sisi tunavyojua, tunavyoamini, mtu akihifadhi Qur'an anaweza kuja kukufanyia shafaa siku ya Kiyama. Hanian marian walidaka alayhima malabisu anwarin min alhula. Kisha anasemaje mwanawachuoni huyu? Anaisifia watu wa Qur'an, anasema nini? Anasema hanian marian walidaka alayhima malabisu anwarin min attaji walhula. Kisha akasema fama dhannukum binnajli inda jazaihi ulaika ahlullahi wassafwatul mala, ulaika ahlullahi wassafwatil mala. As-salaf as-salih wanasema mtu aliyehifadhi Qur'an, wazazi wake siku hiyo watavalishwa taj min al-hula, watapewa tuzo wazazi siku ya Kiyama. Akasema ikiwa mzazi atavalishwa taj, aqallu yaqutihi khairun min ad-dunya wama fiha. Wazungu wamesema ni appreciation, ni kama kuappreciate wazazi kumsimamia mtoto wao kuhifadhi Qur'an. Ikiwa mzazi atapewa tajun min alhula, akasema niambieni yule hafidhul Qur'an Allah atamkirimu kiasi gani siku ya Kiyama. Walidhalika yaqulu alulama, maulama wanasema watoto wote watawakimbia wazazi wao siku ya Kiyama. Ma dalilu ala dhalik? Ad-dalilu yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Limadha? Likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Sisi kwetu tunasema watoto wote wataingia mitini, watakimbia, watawakimbia wazazi. Wakasema maulama, mtoto pekee ambaye hatomkimbia mzazi wake bali atamkimbilia ni yule mzazi ambaye kamhifadhisha mtoto wake Qur'ani tukufu. Ni wazazi wangapi wanatamani siku ya Kiyama mtoto wako asikukimbie, asikusaliti, na badala yake akukimbilie na akupokee? Wangapi wanatamani? Si mnatamani hivyo? Tayib. Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, na hawa wote katika as-salaf as-salih, katika wema waliopita, katika maulama wakubwa, alikuwa akipenda kusema yanbaghi lit-talibi an yabdaa bihifdhi kitabillahi idh kana ajalla al-ulum. Anapaswa mwanafunzi anayetafuta ilmu, anayetaka kusoma ilmu kikweli kweli, aanze kuhifadhi Qur'an, kwa sababu ilmu ya Qur'an ndio ilmu tukufu kuliko ilmu zote. Katika nchi ya Burundi, moja ya mambo ninayoyajua, watu wake wameshika sana kitabu na sunna, ndivyo sivyo? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam urithi aliyotuachia aliposema taraktu fikum ma in tamassaktum bihima au ma in i'tasamtum lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea abadani baada yangu. Alisemaje? Semeni basi, kitaballahi alafu Wa sunnati, kitabu cha Allah kisha sunna zangu. Kwa nini tuna khalal kubwa katika masala ya Qur'an na sisi tunasema ni watu wa kitabu na sunna? Ukimtazama mtu katika kitabu ni pango pakavutia mchuzi. Aliwahi kunifata mtu samahat almufti wa samahat alqadhi, Allah awahifadhi nyinyi wawili pamoja na mashekhe wote wa Burundi na Waislamu kwa ujumla. Dar es Salaam kuna kijana aliwahi kunifata na kitabu cha Minhaju Sunna cha al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akaniambia, shekhe, nataka kujua aqida yako. Subhanallah, nikamwambia mimi Yahudi, hujui kama mimi ni Muislamu? Husikilizi mihadhara yangu nalingania kwa Qur'ani na Sunna? Hayakutoshi hayo mpaka niseme mimi Muislamu, aqida yangu ni Muislamu? Nikaanza kumuuliza, nitakujibu swali lako, naomba unisomee Suratul Masad. Akaniambia sijafika. Wallah, hii nairudia kila wakati. Nikamwambia nisomee Suratu Al-Masad, akasema sijafika. Nikamwambia umefika wapi we? Akasema mimi nimeishia Abasa wa Tawalla na Suratul Masad hajafika. Subhanallah. Nikamwambia soma tabbat yada abi lahabin wa tab, akasoma. Alipofika fi jidiha habalun min masad, akaanza kujicheka mwenyewe. Nikamwambia la taarifu hatta asmaa suwari alquran, majina ya sura za Qur'ani hujui, umehifadhi majina ya wanadamu. Hii nikaambia kweli, hii ni sunna. Nikaambia nipe kitabu, akanipa. Nikaambia Minhaju Sunna hii ya al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, imamu wa tauhid na aqida, Allah amrahamu amlaze pahala pema peponi. Minhaju Sunna juzuu ya 6, al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema innal jahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala aljarihi wa la yaqa'u ala sahihi. Miongoni mwa sifa za watu majahil, kazi yao wamekuwa ni kama nzi. Nzi siku zote anatafuta kidonda, sehemu ambapo pana tatizo, sehemu ambayo ina usaha. Hata siku moja nzi hatui katika sehemu iliyo sahihi. Nikamjibu maswali yake, nikamwambia nini maana ya aqida lughatan wa shar'a. Akasema niliwahi kuambiwa wewe unaongea sana, unanikwepa. Nikamwambia unataka niwe bubu nisiongee? Nikujibu kitu ambacho pengine hujui pengine nini maana ya aqida lughatan wa istilaha, umemezeshwa vitu tu. Nikamjibu tukaachana. Mahallu shahid, kisa hichi nimekileta. Waislamu leo hata ile juzuu amma, zile sura hatuzijui. Utasikia ile amma tunaita amma, na si jina lake amma, ni suratu An-Naba. Sasa wewe Qur'ani sura zinakushinda majina yake. Ndio turudi sasa tukaisome Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Waislamu, mshairi wa Kiyaman, ambapo mimi ni asili yangu kule Hadharamut, maeneo ya Mukalla, Al-Sheikh Ahmad ibn Hassan Al-Muallim Al-Doktor, mwanafunzi katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Ibn Baz, na yeye ndio mwanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, mkubwa wangu mimi, ambaye ana majisteri ya fiqhi na ndio mwalimu wangu alionifundisha masala mbalimbali, alhamdulillah. Anapenda kusema sali shababa shababa al-asri kam hafidhu min surati al-asri au min surati al-qalami wa kam hadithan li khayri al-khalqi qad fahimu wa huwa al-musaddaqu ba'da al-wahyi fi al-kalami والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالشمس في الغيم أو كالبدر في الظلم لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنغم وفي المقاهي جموعا لا تصدقها وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم.
Mahallu shahid, salu shababa shababa al-asri kam hafidhu min surati al-asri au min surati al-qalami. Waulize vijana wa zama hizi wamehifadhi ngapi katika suratul asri, kuanzia suratul asri hadi suratul qalam, wamehifadhi ngapi katika aya za Allah? Nenda katika Jami'u Tirmidhi, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un, hakadha bitanwini nakira allati tufidu alumuma. Anasema innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab, yule ambaye kifuani mwake hana chochote katika Qur'an, kifua chake sawa na jumba bovu. Ni Waislamu wangapi hata juzuu amma, juzuu ambayo ina sura ndogo ndogo, juzuu amma peke yake hatujahifadhi. Haujui ya kuwa Allah atagawa darajat za janna siku ya Kiyama ala hasabi hifdhika likitabi, kwa mujibu wa kuhifadhi kwako Qur'ani yake. Yuqalu li sahibi alquran iqra warqa wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka alyawma inda akhiri ayatin tatluha au kama jaa an rasulillah. Ataitwa mtu wa Qur'an, ataambiwa panda katika darajat za janna. Ulama wanasema aljannatu darajat wannaru darakat, janna ni daraja kwenda juu na jahannam moto ni darakat kwenda chini. Ukitaka position nzuri, high quality, hifadhi Qur'ani babu. Ataambiwa mtu wa Qur'an, panda katika daraja za janna, soma, rattil, fanya tartil kama ulivyokuwa ukifanya duniani. Nafasi yako leo ni aya ya mwisho utakayoisoma. Wewe umehifadhi suratul Fatiha tu, haya ni Qur'an, sijaidharau, lakini ni aibu kuhifadhi sura moja tu. Umesoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, ukaishia hapo tu, daraja yako utafika mbali? Utafika mbali? Hawezi kufika mbali. Bali Qur'an inathibitisha kuhifadhi Qur'ani katika sifa za maulama. Nenda katika suratu Al-Ankabut, Allah anasema bal huwa ayatun fi sudur, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Bali hizi ni aya zilizo wazi wazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa nini? Waliopewa ilmu. Mafhumu al-mukhalafa yaonyesha nini? Ikiwa hujahifadhi chochote katika Qur'an, we huna sifa kuwa ni alim wala la. Unataka kufanya da'wa, Qur'an imeelekeza uslubu da'wa ni tawqifiyya wa laysat ijtihadiyya. Qur'an na Sunna vimeelekeza namna kulingania. Nenda mwishoni mwa suratu Qaf, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe kwa Qur'an. Walidhalika Abdullah ibn Abbas kumoja wakati anabishana na masahaba wenzake katika masail ya mut'a na mengineyo, anawaambia Mtume kasema, mtu mmoja akamwambia qala Abu Bakar wa qala Umar, akasema yushiku an yanzila alaykum iqabun minas samaa na qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kama tumeihama Qur'an tunatarajia nini? Tunasema kwa mdomo kitabu na sunna, kitabu kiko nyuma ya migongo, hakisomwi, hakisomeshwi, watoto wetu hatuwahimizi wakakisoma. Qur'an ni kitabu chenye kusomwa. Faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara minhu. Mwishoni mwa suratu An-Namli, wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atluwa alquran. Amri hiyo Mtume kapewa. Man qaraa alqurana, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana walhasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Bwana Mtume anasema mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah analipwa jema, Na jema moja ni sawa na thawabu 10. Sisemi alif lam mim ni herufi moja, lakini alif ni harfu, lam ni harfu, mim ni harfu. Maana yake ukisema alif lam mim, una thawabu ngapi? 30. Kitabu gani unaweza kusoma duniani ukapewa thawabu kede kede kem kem kama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Subhanallah. Nataka nihitimishe ndugu zangu. Kitabu pekee, alkitabu alwahid alladhi sanusalu anhu yawm alqiyama huwa alquran. Kitabu pekee ambacho tutaulizwa juu yake siku ya kiyama ni Quran. Nenda suratu Az-Zukhruf, fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka. Qur'ani ni sharaf kwako Muhammad, ni izza kwako, ni ukumbusho kwako, waliqaumika, na kwa watu wako, wasaufa tusalun, na mtakuja kuulizwa. Ulama lugha wanasema nukta mbili zimekaa juu. Hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala anna hadha as-su'ala ya'ummu hatta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ile wasaufa tusalun maana yake kuanzia wewe, laana almukhataba huwa Muhammad, Muhammad ndio anasemeshwa, mtakuja kuulizwa fil mustakbal, kuanzia wewe Muhammad mpaka umma wako. Ingekuwa wasaufa yusalun, nukta mbili zikahama chini, maanake mtume asingeulizwa, tungeulizwa sisi. Nenda kaandae majibu, Qur'ani umeifanyia nini? Hal amilta bil Qur'an, umeifanyia kazi Qur'an? Mfano mdogo tu nahitimisha kalima yangu. Waislamu leo akifariki mzazi, mnataka kugawana urithi nyumba zenu, mnakuja kwa mheshimiwa kadhi na mheshimiwa mufti, au mnaenda mahakamani? Mnaenda mahakamani, hasa wanawake. Wako wanawake waliodata, si wote. Anajua, anakwambia nikija kwa Uislamu lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, atapewa mara mbili. Twende mahakamani, ngoma draw itakuwa. Sasa wewe ni Muislamu gani? Qur'ani hutaki iwe ndio hakimu wako? Tuifanyie kazi Qur'an, tuisome Qur'an, tuwasomeshe watoto wetu Qur'an, tuihifadhi Qur'an kadri ya uwezo wetu. Ukihifadhi yote, bismillah masha Allah, daraja yako ni kubwa mbele ya Allah, lakini pia utangulize na ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au kutereza au nikachapia, kwa sababu mbele yangu kuna mashekhe wakubwa, na lau nisingelifahamu ya kuwa ahyanan yajuzu lilmafdhuli an yatakallama amama alfadili lama takallamtu amamahum, lianna alhudhuda takallama amama Suleiman. Lau ningelikuwa sijafahamu kwenye Qur'an, wakati mwingine mtu aliyeduni mdogo kama mimi anaruhusiwa wakati mwingine kuzungumza mbele ya mkubwa aliyomzidi umri, akamzidi ilmu, akamzidi maarifa, akamzidi kila kitu, nisingeweza kuzungumza. Ningeomba mufti na kadhi na mashekhe wote waondoke, nibaki na waumini wa kawaida tu. Lakini kwa kuwa Qur'an imethibitisha Hudhud alizungumza mbele ya Suleiman, alisema ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin, akasema mpaka mwisho. Jazakumullahu khaira. Fursa hii nitumie kumshukuru samahati al-mufti Sheikh Shaaban bin Ali, Allah amhifadhi, amlinde, ampambe kwa siha na afya njema. Ni shekhe mkubwa, ana ilmu. Mufti wenu sisi tunampenda. Tatizo ndo ilivyo siku zote, ile bahati hamuioni. Waswahili tunasema penye miti hapana wajenzi. Mimi nimemwalika musabaka wetu unaofanyika uwanja wa Mkapa 2020 kwa kujua umuhimu wake na thamani yake katika alam alislami, na bado nitaomba kumwalika mara kwa mara katika masala mbalimbali kule kwetu. Lakini pia samahat alqadhi Sheikh Hassan, nawashukuru sana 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 kwa angalau wakanipa support, wakahudhuria katika kalima yangu hii ambayo ilipaswa kuwa fupi, lakini subhanallah, kwa Wa kuipenda Qur'an, na napenda watu wote waishike Qur'an, na ukishika Qur'an utakuwa ni mtu wa sunna kikweli kweli, kwa sababu Qur'an na sunna ni pacha. Ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ah. Na washukuru pia uongozi wa msikiti, imamu pia nimeshawahi kuonana na mtoto wa Sheikh Yusuf Ibn Mahmud, mojawapo nadhani naibu imam, nimeshawahi kuonana naye, tumefahamiana, na nawashukuru mashekhe wote. Yuko Sheikh Hussein hapa, tulikuwa tukiwasiliana akiwa Misri, mashallah tabarakallah, katika fajalla man la aiba fihi wa ala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chukua zote Sheikh, chukua. Allah ibarik fik.
Ambayo kalima ambayo angelitoa pamoja na kumshukuru pia mzee wetu ambaye mnamuona Sheikh Nabati Sheikhul Mashaikh, ambao mashekhe wengi tulipita katika mikono yake kadhalika. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa kweli, ambaye ni mshauri mkuu wa Mufti. Kwa hiyo ndio maana amependelea pia Samahatul Mufti kwamba Sheikh Nabati Hassan aweze kuongea kalima niabatan anil Mufti, falyatafadhal mashkur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات، وبتوفيقه تتحقق الغايات، وأزكى صلوات الله وتسليماته على البشير النذير والسراج المنير، رحمة الله للعالمين وحجته على الناس أجمعين، سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الجمع الكريم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Burundi Sheikh Shabani Ali Jumanne, Allah mhifadhi, na wote waliohudhuria hapa, natoa shukrani za dhati kwanza kabisa kwa kamati nzima masjidi hii na kiongozi wake mkuu Sheikh wetu Sheikh Idi, Allah pia mhifadhi. Pia kwa upande wa pili nitoe shukrani za dhati kwa niaba ya kamati nzima ya Jumuiya ya Kiislamu ikiongozwa na Samahati Mufti, pia na Qadhi Mheshimiwa Sheikh Hassan Nyamweru na wengine wote walihudhuria, kumshukuru Sheikh wetu Nurdin Kishki, Allah amjaze kila la khair, kukubali na kuitika mwitikio huu. Na upande mwingine ni mtu ambaye anamfanyia takdiri kubwa sana mufti wetu Sheikh Shaban, Allah mlipe kwa hilo. Nikiwa sehemu hii ninazungumza, nakumbuka mwaka 74, mwaka 1974 tuko hapa, alikuja mtu mkubwa sana kipindi hicho kiserikali na kidini kutokea Libya, alikuwa anaitwa Abdussalam Jalud, alikuwa namba 2 baada ya Muammar al-Gaddafi. Kuna baadhi ya watu wachache walionyesha utovu wa nidhamu. Kwa bahati nzuri tulikuwa na shekhi wetu Muhammad Hishami Qadumi. Sheikh Qadumi amefika hapa mwaka 1971 mwezi wa 10. Mgeni alipoondoka siku moja katika hutuba al-Juma akasema, jamani, kwa nini walipatikana baadhi ya watu kutokuwa na nidhamu? Na ule bwana akaja hapa, mbali na kuja kiserikali, pia akaja katika mambo ya dini. Hapo ndipo siku nilisikia ile hadithi inayosema man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Hii hadithi nimesikia moja kwa moja kutoka mdomoni kwa shekhi wetu Muhammad Hishami Qadum, Allah mrehemu.
ambaye ametusomesha sisi sana, tukiwa pamoja na Samahat Mufti pamoja na kaka yake ambaye ndo kaka yetu pia Sheikh Abubakar Ali ambaye ndio umri wangu mie, na wengine wengi tumepita katika mikono yake. Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema. Kwa hiyo ndugu zangu, kamati ya masjidi hii pia naishukuru sana na kuipongeza kwa maandalizi mema na kwa nidhamu. Allah kujalieni kila la khair Sheikh, pamoja na washirika wenzako katika msikiti huu. Nitumie tu fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na huruma wake, kama alivyomhifadhi Sheikh wetu Nurdin kuja na kufika katika nchi yetu nzuri hii tukufu ya Burundi kwa usalama na amani. Pia Mwenyezi Mungu tunamuomba vile vile kwa hifadhi yake amjalie kurudi nyumbani kwake kwa usalama na amani. Na Mwenyezi Mungu akimwezesha kesho inshallah atakuwa mgeni katika mji wa Muyinga ambao ni mkoa mkubwa wa Waislamu wengi, na ataendesha hutuba ya Ijumaa katika msikiti ule. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampeleke kwa usalama. Namaliza kwa Mwenyezi Mungu inshallah azidi kujalia msikiti huu kuwa na maendeleo upande wa dini na maendeleo katika mambo yote mbalimbali ambayo ni faida kwa ajili ya jamii yetu ya Kiislamu. Pia tukushukuruni nyote watu wazima, vijana, kina mama, kina dada ambao mliposikia mwaliko huu mmeacha shughuli zenu na kuja kuhudhuria muhadhara huu adhim ambao umeonyesha taadhima na heshima Qur'ani ni kitu gani. Kwa hiyo niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ni kwamba tutakuwa tumefikia tamati ya muhadhara wetu, kwa sababu ni hakika kuwa leo ni siku ya mwisho ya shekhe kuweza kufanya mihadhara yake hapa jijini Bujumbura, hasatan Burundi itakuwa ni Muyinga, atatamatisha siku ya kesho. Na kutokana na ratiba ambayo ipo, muda ni mfinyu sana, hija anatakiwa shekhe ende akapate lunch kidogo na labda kujimwagia maji. Alafu pia tu baada ya asri, mnakumbuka kama kuna kikao shekhe anacho hapo kwa kina Hajat Habiba. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tusije tukachelewe kwa kuwa muda utakuwa ni mfupi sana. Alafu baada al-maghribi atakuwa na darsa la kina baba kama kawaida katika msikiti wa barabara 17 namba 11 pale Masjidur Rahman kwa Sheikh Abdul Shakur Ramadhani Abdallah. Kwa hiyo tunaendelea kuzitoa shukrani za dhati kwa Waislamu wote kwa ujumla, bila kusahau kwamba Sheikh maudhui aliyoizungumzia amezungumzia maudhui ya umuhimu wa kuhifadhi Qur'ani na akaonyesha tu kitu ambacho alichokikusudia, tusitambuke, tuanze kwanza kile ambacho al-ahamu fal aham. Nadhani kwamba si nitakuwa na zaidi ya kuweza kuzungumza. Dua ameshatuombea Sheikhul Mashaikh, shekhe wetu, na kadhalika Mungu azidi kutuwekea naye na ampe afya shekhe wetu Sheikh Nabat Hassan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maghrib, Sheikh, Maghrib.